Ufalme wa kuweza kuwamiliki majini na binadamu na wanyama na mandege, mpaka ikasikilia mahali yeye mwenyewe alimuomba Allah subhanahu wa ta'ala dua kwamba rabbi habli mulkan la yanbaghi min ba'di innaka antal wahhab. E Allah, nipe mimi ufalme, yani nimiminie mimi ufalme ambao kwamba hautapata mtu badala yangu, hakika wewe ni mtoaji. Na ndio maana akasema kwamba Mtume wakati mmoja alipomshika ule jini koo kwenye msikiti, ule jini akawa ametoa ulimi. Mtume akasema nilitamani nimburute ule jini mimi, nimburute kwenye safu ya pale pale kwa msikiti watu wamuone, lakini nikakumbuka kwamba dua ya Nabii Allah Suleimani aliyoiomba kwamba alitaka apewe ufalme ambao kwamba hatopata baada yake mtu mwingine yoyote. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatanaza kumwadhibu ule jini kwa sababu ile ilikuwa ni kazi ya Nabii Allah Suleimani. Hali kwa heshima akamwacha yule jini. Ndio asema wakati huyu Nabii Allah Suleimani alikuwa mpoa ufalme mkubwa. Ndio wakati mmoja alikuwa hutembea kwenye anga. Nabii Suleimani alikuwa na uwezo wa kuruka kwenye anga, upepo ukimtukua, ama labda alikuwa na kiswala kama tulivyokuwa tukisikia zamani, lakini alikuwa akitembea kwenye anga. Alipokuwa akitembea, kulikuwa kuna mkulima mmoja hulima. Alipoona Nabii Suleimani, ni kawaida yake amezoea, huyu mzee akasema, hawa ala Daudi wamepewa ufalme mkubwa, watu hutembea yula anga. Basi upepo ukamletea Nabii Allah Suleimani hii habari. Ikamwambia yule mzee aseme kutaja kwamba nyinyi ala Daudi mumepewa ufalme mkubwa. Basi Nabii Suleimani katika ile kasi yake kazunguka akaja katua mbele ya yule mzee au yule mkulima, akamwambia umesema nini wewe? Akasema mimi sijasema maneno mabaya, mimi nimesema kwamba ala Daudi wamepewa ufalme mkubwa. Ndio Nabii Suleimani akamwambia huyu mkulima, akamwambia la tasbihatu, nini lamu imekuja kwa taukidi, tasbihi moja ni bora kuliko ufalme wa ala Daudi. Huyu uno mulki wa ala Daudi wote hauna maana kama kusema subhana, tasbihi moja. Ndio hapa daktari akapiga mfano. Sasa hivi Sheikh Abdurrahman kutoa tafsiri sunena yale aliyonena,
يقرأ في البداية والنهاية.
usoma tafsiri akataja mulki wa Suleimani hakuna, ala Daudi hakuna, lakini tasbihi moja huwezi kutaja tasbihi subhanallah ile isipokuwa malaika wawili hukuandikia, na ikisha kuandikwa haizeeki, haifutiki, haiharibiki, itabaki milele na milele. Lakini ufalme umemalizika. Leo tukitaja wafalme, wafalme wameondoka, lakini tasbihi bado zingali ziko na zimehifadhiwa na mwanadamu atakwenda kuzikuta mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama nimepata ni taufiki ya Allah na dua zenu, na kama nimekosea ni upungufu wangu, mniombe dua nizidi kuendelea inshallah.
Atupige kasida moja ingia basi.
Njoo mbio sawa.
Tupe kasida moja yote, alafu
Kile kitu
Weka bisaa nusalli.
صلوا على النبي صلى الله عليه وسلم. في سورة النصر الله سبحانه وتعالى يقول: إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره. هنا في سورة النصر قال فسبح بحمد ربك واستغفره، وهناك في سورة الحجر فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. خلاص تكلمنا أن السجود أقرب ما يكون العبد من ربه وهو ساجد، فأكثروا من الدعاء في السجود. هنا الاستغفار، الله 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 الله، الاستغفار. النبي صلى الله عليه وسلم ورد عنه عليه الصلاة والسلام أنه يقول: والله إني لأستغفر الله وأتوب إليه في اليوم 100 مرة. ده الاستغفار. ولذلك الله سبحانه وتعالى لما ذكر في سورة آل عمران وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم. الله أكبر. يبقى من صفات أهل التقوى والإيمان الذين ذكرهم الله في سورة آل عمران، ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم. ولذلك النبي صلى الله عليه وسلم يقول: ما أصر من استغفر. أنا بني آدم ضعيف، ربما كل يوم كل يوم أقع في الذنب أو في الخطيئة، أنا ضعيف، كل بني آدم خطاء، ولكن خير الخطائين التوابون. الاستغفار ده طريق إلى التوبة. ولذلك النبي صلى الله عليه وسلم يقول: ما أصر من استغفر ولو فعل ذلك 70 مرة. يعني أنا كل يوم كل يوم، أو ربما في اليوم الواحد أخطئ 70 مرة، لكني أستغفر الله وأتوب. أنا ضعيف يا رب، أنا ضعيف، أنا بني آدم، الشيطان يجري من ابن آدم مجرى الدم. تمام؟ ما هو الطريق؟ دل الله عليه النبي صلى الله عليه وسلم قبل: فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا.
Asema katika Suratul Nasri na Suratul Hijri tulisoma hapa, tulizungumza kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba amsabihi Allah, hapa akamwambia na ulete istighfar. Na kwenye Suratul Hijri Allah Subhanahu wa Ta'ala amwambia msabihi Allah, alafu na kuwe miongoni mwa wenye kusujudu. Anasema hili jambo la istighfar, istighfari ni jambo ambalo kwamba yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kwamba hashindwi mtu yoyote ambaye kwamba ni mwenye kuleta istighfari, na yeye amepokewa akisema kwamba mimi naleta istighfari kila siku na natubia kwa Mola mara 70. Yani kila siku ya Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimwomba Allah subhanahu wa ta'ala istighfari mara 70. Angalia katika sura Allah subhanahu wa ta'ala asema, na mufanye haraka katika msamaha wa Mwenyezi Mungu na pepo yake ambayo kwamba imejaa mbinguni na ardhini. Na kwa wale ambao kwamba wanaoanguka kufanya ubaya wakamkumbuka Mwenyezi Mungu, yani hili neno fadhakarullaha fastaghfar, yani wanapomkumbuka Mwenyezi Mungu wakamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha. Kule kumuomba Mwenyezi Mungu msamaha, kwa sababu hakuna binadamu ambaye kwamba hana mapungufu. Binadamu una mapungufu. Mtu akawa ameanguka katika mtego wa dhambi, akakaa chini akamwambia Allah, nakuomba msamaha, mimi mja wako, mimi dhaifu. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, yani mtu, hakuna mtu anayeshindwa kwa kuleta istighfari hata akianguka katika dhambi mara 70. Yani kwa mara 70 wewe kila unapoanguka kwenye yale makosa ukasimama ama ukakaa ukawa waleta istighfari, basi huyu mtu hatoshindwa na ile istighfari, kwa maana iko siku huyu mtu ataokolewa kupitia na ile istighfari, kwa sababu binadamu ni dhaifu. Binadamu ni dhaifu, aweza kuanguka kwa madhaifu. Binadamu ana upungufu kwa sababu ya sheitani, na sheitani kama anavyosema yeye Rasul sallallahu alaihi wasallam, hakika sheitani hutembea kwenye mishipa inayotembeza damu. Kwa hivyo ile mishipa ya kutembeza damu, ikiwa sheitani aweza kutembea ndani yake akakusukuma, aidha ukakosea ukaanguka katika kosa lolote bila kulitarajia au kwa kutelezwa, ukakaa ukaleta istighfari. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hii istighfari mtu hashindwi wakati anapoleta istighfari, hata akianguka kwa mara 70, iko siku huyu mtu ataokolewa kupitia na istighfari.
الشيخ عبد الرحمن كل شوية ينظر في التليفون. صلوا على النبي صلى الله عليه وسلم. قلنا إن مقام النبي صلى الله عليه وسلم مقام عالي، وهو صلى الله عليه وسلم معصوم من الكبائر والصغائر عليه الصلاة والسلام. ومع ذلك الله يقول له في سورة محمد صلى الله عليه وسلم: فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك. الله. أنت تسأل سؤال تقول: يا أستاذ، وهل النبي له ذنب؟ لا، ليس له ذنب صلى الله عليه وسلم، لكن أنت ربما ترى شيئا تعده أنت ذنبا، أنا كإنسان عادي يعني، أو كنظرة بشرية، وليس له ذنب صلى الله عليه وسلم. لكن جاء جاء الأمر إليه كثير في القرآن بالاستغفار، فسبح بحمد ربك واستغفره كذا كذا كذا. لماذا كل هذا؟ ليعلمنا نحن أمة النبي صلى الله عليه وسلم، يعلمنا الاستغفار، كثرة الاستغفار، كثرة الاستغفار. الله سبحانه وتعالى كما قال في سورة آل عمران: ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم. أمر مهم جدا، اقرأ معي: ولم يصروا على ما فعلوا. الله، يعني أنت لا تحارب الله سبحانه وتعالى، أنت لا تحارب الله سبحانه وتعالى كل شيء كل شوية وكأنك تستخف بقدر الله والعياذ بالله، حاشا لله. لا، أنت إن وقعت في الذنب بالبشرية خلاص ليس مشكل لأن أنت بشر، لكن من باب المجادلة والمحاربة مع الله وكأنك تستخف بقدر الله، لا لا. كان أحد السلف الصالح إذا توضأ ودخل بالصلاة أصفر وجهه كذا، يعني تغير لونه. ما بك؟ أنت لماذا تتغير؟ أنت ما شاء الله يعني لونك جميل. قال: ألا تعلمون بين يدي من أقف؟ أنا أقف بين يدي الله، أنا لا أقف بين يدي سلطان ولا ملك ولا وزير ولا كذا ولا كذا. أنا حينما أقف بين يدي الله، ولذلك كلمة الله أكبر في الصلاة هي تكبيرة الإحرام. ما معنى كلمة الله أكبر؟ الله أكبر من كل شيء في أن تفكر في غيره هو سبحانه وتعالى. فليس هناك شيء في الكون كله يشغلك عن التفكير في غير الله. ولذلك تكبيرة الإحرام الحد الذي بينك وبين الدنيا، الله أكبر، الله أكبر من كل شيء، أكبر من أي شيء في أن تفكر في غير شيء، في أي شيء غير الله سبحانه وتعالى. ولذلك الباب أو الحاجز بينك وبين الدنيا كلمة الله أكبر. خلاص هأخرج من الصلاة، السلام عليكم السلام، بدأت في الدنيا بقى والتفكير في المال والزوجة والأولاد والدنيا و كل شيء. ولذلك أنت سلمت خلاص، السلام عليكم السلام عليكم، خرجت. لكن إن دخلت مع الله سبحانه وتعالى لا تفكر في شيء سوى الله، الله أكبر سبحانه وتعالى.
Asema sote kwamba twajua kwamba cheo na heshima na kiwango cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni cha juu sana, hakina mfano. Lakini unaposoma katika Suratu Muhammad utakuta Allah subhanahu wa ta'ala asema, najua kwamba hapana mola isipokuwa yeye, na umuombe istighfari kwa dhambi zako. Mtume ana dhambi gani? Mbona ameambiwa alete istighfari kwa dhambi zake? Ni gani dhambi ambazo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam afaa kuwetea nazo istighfari? Anasema imekuja katika Qur'ani mara nyingi katika sigha zikizungumza kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kuambiwa leta istighfari. Anasema hii ya kuambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam leta istighfari si kwamba alikuwa na dhambi, lakini huenda maneno haya akawa ameambiwa yeye Mtume ili wale wengine ambao kwamba watakaoanguka kwenye madhambi wazidishe kuleta istighfari, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ana hifadhi, ana isma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawezi kufanya dhambi. Lakini ile kuambiwa kwamba leta istighfari hii washughulishe watu wengine walete istighfari kwa wingi, au kwa wale watu ambao kwamba waweza kuangalia tarehe ya Mtume wakaona labda hili kuna makosa, hili kuna makosa. Kwa kule wewe kufikiria kwamba hili lilikuwa ni kosa, ndio ikuwe ni sababu yako wewe kuleta istighfar. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ile kuamrishwa kuleta istighfari, hili jambo hurudi kwa hawa watu wengine ambao kwamba asiyekuwa yeye walete istighfari kwa wingi. Ndio maana akasema kwamba hili jambo la kumletea Allah subhanahu wa ta'ala istighfari ni jambo kubwa, na ndi ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala ndio uliomfanya ule mmoja katika watu wema anapoingia kuswali, anapotawadhi, uso wake hubadilika rangi. Anaulizwa, mbona uso wako wabadilika rangi wewe? Ni nini hasa kimekufikia? Anauliza wale watu, je, mwajua mimi nasimama, naenda kusimama mbele ya nani? Mimi nasimama mbele ya nani mpaka niulize mbona uso wangu umebadilika rangi? Mimi nasimama na mbele ya Allah ambaye kwamba ni mkubwa wa kila kitu, Mungu ambaye kwamba aliyetakasika na kila sifa za upungufu. Mimi naenda kusimama mbele yake. Mimi binadamu na upungufu wangu na udhaifu wangu naenda kusimama mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ndio maana hata pale daktari akasema wakati unapoingia kwenye sala pale ukasema Allahu Akbar, ile takbiratul ihram, ile kusema Allahu Akbar kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni mkubwa zaidi.
Lakini pale pale katika ile takbiratul ihram ya kuhirimia kwamba waingia swalani, wewe watofautisha kati ya ulimwengu wa kiungu na ulimwengu wa kikawaida. Yani unapoingia kwenye sala, wewe uko katika ulimwengu tofauti, umesimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, umeharamisha fikra zote za kidunia pale kwa kusema neno la Allahu Akbar, ukiwa umeharimia swala na wakati umeingia kwenye sala. Sasa pale wafaa kusahau vijana wake, mali, nini, kila kitu ukawa umekiweka kando na ukawa pale umesimama peke yako mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumtakasia yeye katika ile ibada tukufu. Taban ukishakumaliza katika swala, basi wewe anza kufikiria vitu zako za kikawaida za kidunia na za kuendelea. Kwa hivyo binadamu afaa kuleta istighfari na afaa kujua kwamba unaposimama mbele ya swala wewe umeingia katika ulimwengu wa kumsujudia, wa kumwabudu Mola kubwa wa wakubwa wote duniani. Asante.
اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، ولك.